So tunaenda katika kitabu cha Kutoka ama Exodus, Exodus chapter number 9. Ninaamini ya kwamba sisi sote vile tulivyo hapa, kuna vile unatamani Mungu akuonekanie, si ndio? Kuna jambo unatamani Mungu akutendee. Kuna mambo umekuwa ukikabiliana nayo unatamani Mungu aonekane. Na sababu ya kusoma andiko hili siku ya leo ni kwa sababu the enemy must let us go. Amen. The enemy must let you go. Leo nimekuja tu ku address issues ambazo zimekwama kwa anga yako. Within these few minutes I will be addressing issues zile zimekwama kwa anga yako. Bwana Yesu asifiwe. Because kuna mambo ambayo yamekwama, kuna vitu vimekwama, umejaribu imeshindikana, lakini ninaamini ya kwamba jioni, mchana wa leo Bwana kwa uwezo wake anaenda kuamrisha vitu vianze kufanyika katika jina la Yesu. Wewe tarajia tu kutoka kwa Bwana. Tunapokuwa tunaenda kulisoma hilo neno, tunapokuwa tunaendelea, be expectant. Let your heart be expectant. Tarajia tu Bwana akabiliane na kila hali ambayo ilikuwa imeshikilia maisha yako umateka. Amen. Kwa sababu kuna wengi wako hapa, maisha yao yamekuwa katika hali ya umateka, wamekaa katika vifungo, ingawa wanaingia kanisani, lakini maisha yao bado inakaa katika anga ya umateka. Wanaingia kwa ibada, lakini maisha yao bado iko katika umateka. Leo tarajia ya kwamba Bwana akupiganie. Tarajia maisha yako yafunguke. Tarajia moyo wako upone, wewe uliye na majeraha. Tarajia ya kwamba Yesu Kristo aingilie maisha yako na kuyainua na kubadilisha kila kitu ambacho adui alichokuwa amekiweka in your life. Kwa kipindi kirefu wana wa Israeli walikaa utumwani, wakawa wanaonekaniwa ni kama wamesahaulika. The Bible says they were there for 400 years, wakiwa wanateseka chini ya mkono wa Farao. Farao wa kwanza kaja akaondoka. Farao wa pili aliyekuja ambaye hakumjua Musa, ambaye hakumjua Yusufu, akaingia, na alipoingia akatazama na akaona ya kwamba wana wa Israeli walikuwa ni watu ambao Mungu amewapendelea. Walikuwa ni watu ambao Mungu amewapa kibali. Walikuwa ni watu ambao wanaonekaniwa wanaweza kuwa taifa kubwa. Akaungana na akaita kanseli yake, akawaambia, jamani, hawa watu tunavyowaona wanaonekaniwa wananawiri zaidi, kwa hivyo tutafanya namna gani? Wakafanya shauri ili wapate njia ya kugandamiza ongezeko la wana wa Israeli, kujaribu kuwalimit, kujaribu kuzuia mafanikio yao, kujaribu kuwafanya ya kwamba wasiendelee kunawiri katika hiyo nchi. Maana Biblia inasema ya kwamba wakati ule Israeli alipoingia Egypt ama alipoingia Misri, waliweza kupewa sehemu inaitwa Goshen, mahali ambapo Bwana alikuwa amewatengea. Biblia inasema ya kwamba it was a place ambapo ilikuwa na kila kitu, self-satisfactory. Kulikuwa na maji, kulikuwa na malisho Gosheni, kulikuwa na kila kitu walichohitaji in Goshen. Na kwa sababu ya hiyo walipata amani na wakawa wananawiri sana. Lakini Farao wa pili alipoingia, ambaye hakuelewa makubaliano kati ya Yusufu na Farao wa kwanza, akaona ya kwamba hawa watu tukiwaacha, they will overtake us, they will bring us down, hawataruhusu tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa siku ya Alhamisi nikawa ninasema kuhusiana na the old prophets. The old prophets nikasema ya kwamba ni wale watu Mungu aliwatumia wakati mmoja na wakafika mahali kwa sababu ya mazoea na Mungu, Mungu akawaacha, akaacha kuwatumia. So wakati kunakuwa another generation inakuja, kunakuwa na wivu ambao upo kati ya the old prophet and the new generation.
The old prophet wanashangaa, how comes there is another generation that is coming up? How comes kuna watu wengine wanainuliwa? Kwa nini kunainuliwa wahubiri wengine? Kwa nini kunainuliwa waimbaji wengine? Kwa nini kunainuliwa watu ambao wanaonekaniwa wenye nguvu? Biblia inasema the second Pharaoh akaangalia akaona ya kwamba the Israelites were growing up to become mightier. Wakawa wanashinda wale wenyeji wao. Na kwa sababu ile Farao huyu akaangalia akasema, hapana, tutaweka vikwazo, tutaweka limitation. Thursday nikawaambia the old prophet kile wanafanyanga ni kuinua vikwazo to the new believers ambao wanainuka in the church. Kama kuna watu wameokoka juzi ambao wanaingia labda kwenye kanisa, unapata wale wa kitambo wanamwambia huyu ambaye ameokoka juzi, wewe umeokoka juzi, hakuna kitu unajua, hii moto uko nayo itazima tu. They try to put that fire off kwa sababu hawataki kuona, wanafeel ya kwamba it's like there is a competition. Wanafeel ya kwamba huyu mtu akija anaweza chukua nafasi yangu. Kwa hivyo they become insecure. So katika nchi ya Misri kuliinuka Farao ambaye alikuwa insecure, akaangalia akaona ya kwamba hawa wana wa Israeli ikiwa wataendelea kukua vile wanaendelea hivi, hata sisi tutashindwa, hata sisi hatutakuwa na sauti, hata sisi hatutakuwa na uwezo wa kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Akawa amejaa wivu, akaamua kuanza kuwatesa wana wa Israeli kule Misri ili wasiongezeke. Ndipo nikasema ya kwamba adui mara mingi atajaribu kuweka vikwazo, atajaribu kuweka limitation katika maisha ya Mkristo yeyote ili huyu Mkristo asiweze kuendelea. Umeokoka, umekubali Yesu, umesema ya kwamba nimeamua kumfuata Yesu, lakini adui anakuwekea vikwazo ili usipate kuendelea. Maana anafeel ya kwamba ikiwa utainuka, ikiwa utaendelea, ikiwa basi utaendelea kuingia katika maombi vile unaingia, ikiwa utaendelea kuhudhuria ibada vile unavyohudhuria, basi yeye atakosa nafasi, hata utachukua nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia nilikuwa na kiongozi mmoja kwa kanisa, alikuwa anaambia washirika wale wageni, wewe umekuja na umetupata hapa, wacha mbio zako hizi, sisi ndio kusema. Maana yake anajaribu kuwawekea nini? Limitation. Farao akaamua kuweka limitation kwa sababu ya wana wa Israeli wasipate kunawiri, wasipate kuendelea, wasipate kuendelea kupanuka. Biblia inasema ya kwamba the more waliekewa limitations na vikwazo, ndipo walipozidi kupanuka. Amen. Kabla sijasoma mstari huo wa mlango wa 9, nataka tuangalie mlango wa kwanza wa Kutoka, Exodus. Hallelujah. Biblia inasema katika mstari wa 8, and there arose up a new king over Egypt. He knew not Joseph. And he said unto his people, behold, the people of children, the children of Israel are more and mightier than we. Come on, let us deal with wisely with them, lest they multiply and come to pass that when there falls out any war, they join also unto our enemies and fight against us, and so get them up out of the land. Therefore they did set over them taskmasters to afflict them with their burdens, and they build for Pharaoh treasures, city, Pithom and Ramses. But the more they afflicted them, the more they multiplied and grew, and they were grieved because the children of Israel, because of the children of Israel. And the Egyptian made the children of Israel to serve with rigor, and they made their lives bitter with hard bondage in mortar and in bricks, in all manner of service in the field. All their service wherein they made themselves was with rigor. And the king of Egypt spoke to the Hebrews midwife, of which the name of the one was Shiphrah, and the name of the other was Puah, and said unto them, when you do the office of midwife to the Hebrews women, see them upon the stool. If be a son, then you shall kill him.
But if be a daughter, then let her live. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, the more they were afflicted, the more they grew. Amen. And this is what I want to pray for you this afternoon. That the more the affliction has been rising over your life, the more stronger will you become every day. Amen. Biblia inasema ya kwamba huyo Farao akaingia na wivu na akauliza, akasema, hao wapendwa, ikiwa tutawaacha waendelee, ikiwa tutawaruhusu waendelee jinsi walivyo, basi siku moja watakuja kutuoverturn, siku moja watakuja kutulemea, siku moja watakuja kutushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nikasema ya kwamba haya ndo mambo hutendeka katika mwili wa Kristo. Haya ndo mambo yanatendeka kwa kanisa. Amen. Kanisa wakati mwingine linaonekaniwa kama bonde, linaonekaniwa kama mahali ambapo watu wako katika utumwa wa aina fulani. Yaani ya kwamba wale wanaotamani kuinuliwa, wanapojaribu kuinuliwa, waliotangulia wanaangalia, wanaona hapana, huyu hastahili kuinuliwa, huyu anastahili kuisha. Leo ninatangaza tu ya kwamba waliotamani uishe watakuona ukiinuka na kuendelea katika jina la Yesu. Watakuona ukiendelea, ukiimarika, ukipokea nguvu mpya. Asubuhi tukasema Bwana anasema kwa neno lake katika Zaburi 92 ya kwamba and my horn shall be exalted against my enemies, na pembe yangu itainuliwa kinyume cha adui zangu, na kichwa changu kitamiminiwa mafuta. Hallelujah. And my head shall never lack the oil, the anointing. It will not run dry. You will not run dry. Hautakauka. Hata kama adui anatamani ya kwamba maisha yako yakauke, hautakauka kwa sababu wewe si vita sio vyako. Kuna anayekupigania, kuna anayekujali, kuna anayesema ya kwamba mwanangu, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume na nitakushindania. Vita sio vyako, lakini vita ni vyangu. Haleluya. Bwana alimwambia Yehoshafat, hautahitaji kupigana, umepigana vita vingi, lakini sasa vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana. Biblia inasema ya kwamba walipozidi kugandamiza wana wa Israeli, ndivyo kwanza walizidi kuwa wenye nguvu, ndivyo kwanza walizidi kuonekaniwa, wanazidi kuongezeka na kuzaana. Yaani waliekewa limitations, wasiendelee kuongezeka, wasiendelee kuzaana, wasiendelee kupanuka na mipaka yao. Lakini the more the oppressor alivyozidi kuongeza oppression, ndivyo walivyozidi kupanuliwa. Haleluya. Ndivyo walivyozidi kuinuliwa, ndivyo walivyozidi kupata kibali. Leo ninakuja kuaddress anga yako. Ninajua ya kwamba anga za rohoni, adui ameweka mambo ya kukulimit, adui ameweka vitu vya kukuzuia, adui ameweka vikwazo, adui ameweka mambo ya kukufinyilia, ya kwamba usiweze kuendelea, ya kwamba jina lako liondolewe kwenye vitabu vya kumbukumbu. Lakini leo ninakwambia kwa jina la Yesu, licha ya kwamba wanajaribu kuondoa jina lako lisikumbukwe, wanajaribu kukufinyilia usipanuke, Bwana hataruhusu hayo yatendeke. Bwana hataruhusu hayo yatendeke. Maana Biblia inatuambia Bwana ana mpango mzuri na ni mpango wa kututenda mema. Israeli wakawa wanateseka, Katika nchi ya utumwa, adui ameinuka, ameweka mateso, amewaongezea mateso. Mpendwa, unaweza kuwa the more unaingia katika nyumba ya Bwana, unaingia kufanya maombezi, inawezekana ya kwamba the more unaendelea kutafuta uso wa Mungu, ndio wakati adui anaonekana kuinuka zaidi. Lakini nataka nikuambie, licha ya kwamba anainuka, Bwana anasema vita ni vyangu wala sio vyako. Nitakupigania, nitawaweka maadui wako chini ya miguu yako. Haleluya! Nitawaweka maadui chini ya miguu yako. Biblia inasema yule mfalme akainuka akasema, singependa kuona hawa wakiongezeka, singependa kuona hawa wakiinuliwa, singependa kuona majina yao yakitambulika, singependa kuona wakipewa heshima, singependa kuona wakifanikiwa. Lakini leo nimekuja kukuambia, waliojua ya kwamba utafanikiwa, waliojua ya kwamba utaisha, wengine wakaeka maagano wakasema utarudi kwao ukiwa umepiga magoti. Ninakuja kukuambia leo katika jina la Yesu, kunaye Mungu anayeinua, kunaye Mungu anayeinua, kunaye Mungu anayeinua, kunaye Mungu anayeinua. Hautapiga magoti kwa mwanadamu, utampigia Mungu wako peke yake. Licha walisema hautaenda mbali, wakasema ngoja tunakupa muda, tunakungoja tu, tunakungoja tu. Lakini Bwana anasema watazidi kungojea, lakini Bwana atakupigania. Haleluya! Bwana atakupigania, atageuza umateka, atageuza hali zilizotarajiwa kukumaliza zikafanyika hali ambazo zinakuinua viwango vingine, zitafanyika hali ambazo zinaleta baraka. Walijua wakikuachilia utabaki peke yako, lakini ukweli ni kwamba the more walikuacha, ndipo wakati Mungu alisema huu ndio wakati mwafaka wa mimi kuwa na mja wangu. Wakati walikuachilia wakitarajia utashindwa, Mungu akasema nami nimepata nafasi ya kuwasiliana na mja wangu. Haleluya! Inawezekana watu wakakutenga wakakaa mbali nawe, lakini Bwana hawezi kukutenga. Anasema watu wanapokutenga, naye ndio wakati anapata nafasi na wewe. Watu wanapokaa mbali nawe, ndio wakati Mungu anapata nafasi ya kukupa direction ya maisha. Watu wanapokutenga, ndio wakati Mungu anasema nimekuja ili nikupe mwelekeo. Wakati Abrahamu alitengana na Lutu, Lutu akajua sasa Abrahamu anakwenda kubaki na upweke, maana Abrahamu alimchukua Lutu ili ampe company walipokuwa wanaenda nchi isiyojulikana. Lakini along the way Lutu akainuka na kiburi chake, akaanza kumsumbua Abraham. Wafanyakazi wa Lutu wakaanza kusababisha pain katika kambi ya Abraham. Lakini wakati ulipofika, Abraham akamwambia Lutu, chagua kule utakakoenda. Kama ni mashariki, mimi nitaenda magharibi. Kama ni kaskazi, basi mimi nitaenda kusini. Wakati Lutu alipoondoka, alijua ya kwamba Abraham kisha ndio amepatikana na upweke, lakini hakujua ya kwamba yeye ndiye aliyekuwa anazuilia Mungu kuzungumza na Abrahamu. Alipoondoka, Mungu sauti yake ikasikika. Biblia inasema Mungu akamuita Abrahamu, akamtoa nje ya nyumba yake, akamwambia Abrahamu, kaza macho yako mbinguni, angalia, je, unaweza zihesabu hizo nyota?
Abrahamu akasema siwezi. Bwana akamwambia basi nitakubariki na uzao wako utakaa kama hizo nyota za mbinguni. Akamwambia Abrahamu, kama unaweza hesabu mchanga wa bahari. Abrahamu akasema siwezi. Akamwambia Abrahamu, kama vile mchanga wa bahari ulivyo mwingi, ndivyo ninaenda kukubariki. Kuna watu waliondoka kwa maisha yako wakidhani ndio mwisho wako. Kuna watu waliondoka kwa maisha yako wakidhani ndio wewe umekwisha, lakini kumbe ndio wameandaa wakati wa Bwana kuanza kuzungumza nawe. Kumbe ndio wamekupeana kwa Mungu Baba mwenye uwezo aweze kuwasiliana na wewe. Nataka nikutie moyo leo katika jina la Yesu ya kwamba ndio yawezekana watu wameondoka, lakini Bwana hajakuacha. Bwana hajaondoka. Bwana anakupenda. Anasema nipo pamoja nawe hadi ukamilifu wa dahari. Ndio watu wamekusema vibaya, lakini habari ya Bwana ni tofauti na ya watu. Biblia inasema ya kwamba tutaitwa na jina ambalo tunaitanishwa na jina la Bwana. Tutaitwa na jina ambalo kinywa cha Bwana kitatamka. Hatutaitwa jina kulingana na wanadamu, tutaitwa jina kulingana na kinywa cha Bwana. Leo ninataka nikwambie, kunayo sauti ya Mungu juu ya maisha yako. Kunayo sauti ya Mungu concerning your destiny. Kunayo sauti ya Mungu concerning your life. Kunayo sauti ya Mungu concerning where you are. Wana wa Israeli wakawa wameteseka in Egypt. Na walipokuwa wanateseka, wakainua macho yao mbele za Bwana, wakawa wanamlilia Mungu, wakamwambia Bwana, tazama, tumekaa utumwani miaka mingi, miaka 400 imekamilika tukiwa katika utumwa. Bwana akaangalia, akasema, akazungumza na Musa katika Kutoka sura ya 3. Bwana anazungumza na Musa, akamwambia Musa, nimekisikia kilio cha wanangu Israeli, nimeyaona mateso yao, nami nimeshuka ili niweze kuwakomboa kutokana na mikono za mtesaji. Inawezekana ya kwamba wakati unapopita katika dhiki, ndio watu wanafikiria ya kwamba mkombozi wako hayupo. Mwimbaji mmoja akasema, I know one thing, that my Redeemer liveth. Ninajua jambo moja ya kwamba mkombozi wangu anaishi. I know one thing, that my Redeemer liveth. Hallelujah. Ninajua ya kwamba mkombozi wangu yu hai. Hallelujah. Mkombozi wangu yu hai. Katika Kutoka sura ya 3, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamtokea Musa, akamwambia Musa, nimeyaona, nimeyaona, nimeyaona na nimeyasikia. Nimesikia vilio vyao, nimeona mateso yao, nimeona mapito yao, nimeona jinsi wanavyoteseka, nami leo nimeshuka ili niweze kuwakomboa. Ninaamini ya kwamba mkono wa Bwana leo uko mahali hapa ili uweze kuwakomboa watu wake. Mkono wa Bwana leo uko hapa ili uweze kuwainua watu wake. Mkono wa Bwana leo uko hapa ili uweze kuwabariki watu wake. Umetembea chini ya laana kwa miaka mingi, mambo yamefungana kwa maisha yako, unajaribu ili alikwendi. Leo ninaamini ya kwamba kila roho ya utumwa na umisri inaenda kushindwa in the name of Jesus. Neema ya Bwana inaenda kudhihirika, nguvu za Bwana zinaenda kudhihirika. Bwana anakupigania, Bwana anazima sauti zote za maadui walizozinena juu yako, wakasema ya kwamba hakuna mahali unaenda. Leo nataka nikwambie neema ya Bwana ni tofauti. Asubuhi ya leo nikiwa kwenye maombi, nikawa namwambia Bwana, naomba leo tu Bwana watoe watu wako kwenye kifungo. Na Bwana akaniambia yuko tayari kwa sababu ya kuwaweka huru watu wake kutoka kwenye kifungo walichowekwa na adui. Ninaamini leo kwa jina la Yesu Kristo, uwezo wa Bwana uko hapa, Nguvu za Bwana ziko hapa. Neema ya Bwana iko hapa. Bwana atakuweka huru. Bwana atakuweka huru. Haleluya. Nikawa namwambia Bwana, kuna watu wameteseka miaka mingi, ingawa wameingia kanisani, ila maisha yao hayabadiliki. Kuna watu wamekulilia Bwana miaka mingi, lakini kuna mambo hayabadiliki. Nikamuuliza Bwana, ninaomba leo tu Bwana, ikawe ndo mwisho wa mateso fulani kwa maisha yao. Nikamwambia Bwana, nahitaji nikuone ukibadilisha maisha yao, ukiwaondoa katikati ya vilio. Maana wengi wameingia makanisani, lakini mioyo yao imejaa vilio, mioyo yao imejaa huzuni, mioyo yao inahangaika, nafsi zao hazina amani. Leo Bwana akupe amani. Bwana anayekomboa akupe amani. Bwana anayekomboa akupe amani. Haleluya. Bwana akasema, nimesikia, nimesikia kilio cha wanangu, nimeyaona mateso yao, lakini leo ninakuja kwa sababu ya kuwaweka huru. Leo ninakuja kwa sababu ya kuwafungua. Leo ninakuja nifikishe mwisho hali hiyo. Leo ninakuja niweze kuondoa hiyo hali ambayo imesababisha watu wakakuchukia bure, wengine wakakudharau, wengine wakakudhalalisha. Ni kweli umepitia aibu, lakini leo ninazungumza nawe, nazungumza na nafsi yako leo ya kwamba Bwana anakuweka huru. Bwana anakuweka huru. Bwana anakufungua. Bwana anakupigania katika jina la Yesu. Yeye ni mwaminifu. Alimwambia Musa, nimeyaona, nimesikia, nami nimekuja. Kuna mambo Bwana anatenda leo. Kwa kweli ameona, amesikia, naye amekuja ili akuweke huru. It doesn't matter what the enemy had said concerning your life. Leo nimekuja kukuambia kila andiko liloandikwa kinyume cha maisha yako katika ulimwengu wa kiroho linaenda kuondolewa katika jina la Yesu. Historia yako inabadilishwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Bwana, kwa neema ya Kristo. Bwana anabadilisha kilio umekuwa nacho, maumivu umekuwa nayo. Ni kweli umeteseka, lakini leo Bwana anakupigania. Leo Bwana anakupigania. Bwana anakupigania. Katika Kutoka sura ya 9, Bwana anazungumza, akasema, anazungumza na Farao, akamwambia Farao, let my people go. Let my people go so that they may serve me. I don't know what has been stopping you. I don't understand that which has been stopping you. Sijui ni vizuizi aina gani ambavyo adui aliweka over your life. Sijui ni mambo aina gani ambayo shetani aliweka ili usiweze kuona Mungu. Leo nimekuja kukuambia ya kwamba unawekwa huru. And I am addressing every spiritual forces and every spiritual powers and every spiritual altars today. Let the people of God to go free in the name of Jesus. Leo ninakuja kuaddress anga za watu zilizofunga, mamlaka yaliyofunga anga zenu, mamlaka yaliyofunga jamii zenu, mamlaka yaliyofunga familia, mamlaka yaliyofunga ndoa, mamlaka yaliyofunga masomo, mamlaka yaliyofunga kazi. Leo ninasema ya kwamba let the people of God go and serve the Lord. Kila altar lazima itaachilia ilichoshikilia. Kila madhabahu lazima yataachilia kilichoshikiliwa. Ninatangaza leo, ninapoingia himaya hii, natangaza katika jina la Yesu, every power behind your captivity, every power behind your limitations, every power behind your joblessness, every power behind your family, today in the name of Jesus, let it be broken.
In the name of Jesus, I command in the spirit, in the physical, I command every altar to be broken. I command every altar to be broken. I command every altar to be broken. Every power, let them be arrested to the glory and honor of the living God today in the mighty name of Jesus. Kazi ya shetani haitaendelea kwa jamii zetu, kwa familia zetu. Leo ninakuja kuzungumza na maroho za utumwa ambazo zimegandamiza watu wa Mungu, ya kwamba wakati umefika na wakati ni sasa ambapo watu wa Bwana wanawekwa huru kikamilifu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akazungumza kupitia Musa, akaambia Farao, let my people go and serve the Lord. Leo ninatangaza katika jina la Yesu, kila mamlaka yaliyokuwa yameinuliwa yakaachilie watu wa Mungu, yakaachilie biashara, yakaachilie jamii, yakaachilie ndoa, yakaachilie finances, yakaachilie Bwana maisha ya watu in the mighty name of Jesus. Kuna watu wengi wameteseka. They have been jobless for a long period of time. But the time has come when the Lord has to visit you today.
Alinipigania mimi, alinitetea Bwana, alinipigania mimi.
In the mighty name of Jesus. Ninahisi tusimame kwa miguu yetu, maana ninahisi ya kwamba Mungu anatenda jambo jipya.
Ni mtetezi wangu Bwana, ni mtetezi wangu Yesu, ni mtetezi wangu Bwana, ni mtetezi wangu, mimi najua Yesu ni mtetezi wangu,
Mungu anatenda jambo jipya. Mungu anatenda jambo jipya katika jina la Yesu. Kuwa tayari kupokea kutoka kwa Bwana. Kuwa tayari kupokea in the mighty name of Jesus.
najua Yesu ni mtetezi wangu, mimi ninajua hawezi kuniacha niteseke, ni mtetezi wangu.
Be ready to receive from the Lord.